Bado tupo kwenye siku 21 za maombolezo kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametangulia mbele za haki. Sasa nayo taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na taarifa hii ni kuhusiana na mabadiliko au kuweza kuelekea katika mfumo wa mabadiliko, na kama unakumbuka hadithi hii imekuwa ikisimuliwa kwa kitambo kirefu sasa au kwa muda mrefu sana. Habari hii au taarifa hizi za Yanga kuweza kuingia katika mfumo mpya zimekuwa zikizungumzwa bila ya matunda, lakini pia hayo mabadiliko ambayo yanazungumziwa hayaonekani au hayafanyiki. Sasa sijui ni wapi ambapo wamekwamia au kipi ambacho kina wakwamisha kuweza kufanikisha kuhusiana na swala hilo. Utamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Hassani Bumbuli akizungumzia kuhusiana na hilo. Na nafikiri mara baada ya kipindi hiki ambacho tupo sasa wataelekea kwenye mchakato rasmi au mchakato huo utaanza rasmi kwa ajili ya kuweza kufanikisha jambo hilo. Yako mambo mengi sana ambayo yaliweza kuweza kuahidiwa kuelekea kwenye mfumo huo wa mabadiliko au kuanza kutumia mfumo huo wa kisasa, ukiwa mfumo wa kuweza kuwekeza kwa maana ya hisa, tofautisha na mfumo ambao wanaotumia hivi sasa, licha ya kwamba wapo watu wengi walikuwa wakizungumzwa kipindi cha nyuma kwamba huenda wakawekeza katika klabu hiyo ya Yanga. Sasa utafahamu hapa kwa uzuri zaidi. Nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, basi jiunge kwa kusubscribe, lakini kama wewe ni mwenyeji na umekuwa pamoja na sisi, karibu sana. Bado ziko taarifa nyingi ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha. Tuliagizwa upendo pia, ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu, ili na yeye aweze kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa pale Jangwani, kama una kumbukumbu vizuri, kwa muda mrefu sana imekuwa ikizungumziwa kuhusiana na timu hiyo kuingia katika mfumo mpya wa kisasa, kwa maana ya mfumo wa uwekezaji, ambako ni kwa kitambo kirefu au toka ilivyoanza kuweza kuzungumzwa taarifa hiyo, na pia tangu alivyoanza kupambana kwenye mchakato kwa ujumla ni muda mrefu kidogo, lakini mpaka sasa hivi tunaona hakuna ambacho kimeweza kuweza kufanyika, na hatufahamu kuna changamoto gani au kuna lipi ambalo linaendelea, licha ya kwamba sasa hivi tupo kwenye maombolezo ya siku 21. Sasa Hassani Bumbuli, wananchi wangependa sana kuweza kufahamu kuhusiana na kile ambacho mnakifanya au kile ambacho kinafanyika, pia tukiwa bado tupo kwenye siku 21, na wenyewe kama wananchi Yanga wenyewe mna enzi vipi yale ambayo pia aliyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia vipi kuhusiana na mchakato au mpango wa klabu kuweza kuingia katika mfumo mpya wa kisasa au mfumo wa uwekezaji kama ambavyo timu nyingine zimefanikiwa barani Afrika tunaona mara baada ya kuweza kubadilisha kutoka kwenye mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo wa uwekezaji. Yanga wamejaribu sana. Nini ambacho kinakwamisha na ahadi ni ipi ambayo mnaweza kuweza kuitoa kwenda kwa wananchi wenu ambao ni mashabiki lakini pia wanachama wa klabu hiyo ya Jangwani? Bumbuli.
Ni kweli kwamba mabadiliko haya ni sehemu ambayo Mheshimiwa Magufuli alikuwa anayapambania sana kuonyesha kwamba timu zetu zijiendeshe kisasa, ziwe na mfumo ambao unaweza kuwafanya wakaingiza pesa nyingi, wakasajili wachezaji wazuri, wakaweza kukompiti na timu za nje. Kwa hiyo sisi tulipoanza kwenye mfumo huu wa mabadiliko ilikuwa ni sehemu ya utekelezaji wa yale maono ambayo alikuwa ameyaona yeye na kutaka yasimamiwe kwa nguvu zote ili tuweze kuwa na timu bora, timu zinazoziendesha kisasa. Kwa hiyo sisi tukasema pamoja na mambo mengine tulikuwa kwenye mchakato huu wakati tukiwa kwenye utawala wake na amefariki, basi moja ya namna ya kumwenzi ni kuhakikisha kwamba tunakamilisha haya mabadiliko kwa ufanisi zaidi. Lakini pia kama alivyokuwa ameeleza kaimu katibu mkuu kwamba kuna Wakati msimu huu tupo kwenye mbio za ubingwa, alikuwepo Rais Magufuli. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakapochukua ubingwa huu sisi basi tunaongeza juhudi na nguvu zaidi ili tuhakikishe kwamba tunachukua ubingwa huu iwe sehemu ya kumwenzi Mheshimiwa Rais ambaye kwetu sisi alikuwa ni rais wa bahati, maana amekuja uwanjani alafu tukapata ushindi dhidi ya mtani wetu, lakini mtani wetu naye unaona kama hivyo alikuwa na bahati mbaya, naye kila akimwalika anafungwa. Kwa hiyo kwa namna hiyo ambayo sisi tunaweza kumkumbuka, basi tunapopambana kupata ubingwa huu itakuwa ni zawadi na heshima kubwa kwake yeye.
Haya ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Wananchi, mzungumzia Hassani Bumbuli ambaye umeweza kuweza kumsikia hapo. Amezungumza mengi au amezungumza vitu tofauti tofauti kwa namna ambavyo wataendelea kuweza kumwenzi hayati Dr. JPM. Umesikia amegusia hapo, lakini pia amegusia kuhusiana na swala zima la mabadiliko au klabu hiyo kuweza kuingia katika mfumo wa kisasa wa uendeshaji na kutoka katika mfumo ambao wapo kwa hivi sasa, kwa maana ya mfumo wa wanachama ambao unaonyesha wakati mwingine kuna baadhi ya vitu vinakwama au kuna baadhi ya mambo ambayo yanashindikana kuweza kufanyika. Lakini tangu taarifa hizi au hadithi hizi na nimesema ni kitambo kirefu mashabiki wamekuwa wakisubiria. Kwa hiyo tuwatakie kila lenye heri kuweza kufanikisha hilo. Lakini GSM kama ambavyo waliwahi kuweza kuahidi, ahadi yao ni kuweza kuwaunga mkono Young Africans kwenye kila jambo ambalo wanalifanya. Walijisema hivyo kwamba wao watafanya kwa nafasi yao na kuweza kuisogeza sehemu moja au kuweza kuitoa kule ambako ilikuwepo. Na sasa hivi hata hivyo tunaona kuna baadhi ya mabadiliko toka walivyoingia kwenye ushirikiano na kampuni hiyo. Bado ninazo taarifa nyingi za kuweza kukufahamisha hapa, na zitakuwa ni mwendelezo au ni taarifa za mwendelezo ambazo nitakuwa nikizichapisha kupitia hapa. Kwa sasa nitoe big up kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwako Patrick Dominic aka Papli Gwanda ambaye pia ni mwanafamilia mkubwa wa Voice Kitaa TV ambaye ameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Lakini pia nitoe big up nyingine kwenda kwa Msenya Chief. Msenya Chief anasema sisi hatuna imani naye tena. Ndivyo ambavyo yeye ameandika, labda hawana imani tena na kile ambacho Yanga amekuwa akikizungumza. Inaonyesha kwamba maneno yamezidi sana kuliko vile vitendo ambavyo wengi wanatarajia kuweza kuviona. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani juu ya hili? Yaandike, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi. Kwa sasa nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Navuta pumzi kidogo, baadaye tena.